Kikao kilichowaleta pamoja maafisa wakuu wa jumuiya hiyo, wabunge, mahakama ya haki na wafanyikazi katika eneo la Maanzoni, kaunti ya Machakos. Ni matumaini mazuri kuwa ukanda wa Afrika Mashariki utaimarika kiuchumi. Somalia ilionyesha nia ya kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki mwezi Julai mwaka jana. Kwa mujibu wa Daktari Mathuki, kujiunga kwa Somalia kutasaidia kukuza uchumi wa eneo hili kwa kuongeza mapato ya kila mwaka ya dola bilioni 10 hadi dola bilioni 20.
So we are talking of now how, with the directives that have been given by the heads of states, how do we then admit Somalia? So there are processes to that. The first step is to send a verification mission.
Somalia inapania kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki wakati ikiwa na changamoto kubwa za kivita nchini mwao, lakini katibu mkuu huyo anasema itakuwa rahisi kushughulikia changamoto hizo kutokana na ushirikiano wa nchi zingine wanachama. Alisema hatua ya kwanza ni kuanzishwa kwa taasisi ya fedha ya Afrika Mashariki itakayoweka taratibu za kuzinduliwa kwa sarafu moja.
And therefore, joining of Somalia to the East African Community, one, we make our community bigger, but secondly, look at the good things that Somalia can offer. It's easy to understand the problems that they face for the single benefit of us taking advantage of that very important resources in Somalia and you know. So I think there is a lot Somalia can offer.
Ili kuainisha sera za fedha, Benki Kuu ya Afrika Mashariki itapanga taratibu za kuanzishwa kwa sarafu moja kupitia kwa makubaliano ya nchi wanachama.
Also start now the process of a common currency. We'll be discussing which and how do we host the East African Monetary Institute. That will be now creating a roadmap for having a common currency.
Brian Nzioki, Runinga ya Undugu.